Mambo vipi watu wangu, ni imani yangu tupo vizuri na karibu katika mwendelezo wa sehemu ya tatu ya simulizi Siamini Kama Umeondoka. Kuna wakati majina hayana maana, lakini kuna wakati jina moja tu linatosha kubomoa moyo mzima. Nilikuwa nikirudi kazini jioni ile, miguu ikiwa mizito kuliko mawazo yangu, jasho likinifunika, moyo ukiwa umejaa maswali iliyokuwa sina majibu. Nilipofika nyumbani, Rehema hakuwepo. Sikushangaa sana, nilijifariji nikisema labda ameenda dukani au labda amekwenda kusalimia majirani. Lakini dakika zikapita, masaa yakapita. Hatimaye aliporudi, alifungua mlango polepole huku akiniangalia kwa haraka, kisha akaelekeza macho chini. Nilitaka kumuuliza, lakini nilikaa kimya. Usiku ule tulilala, lakini hatukulala pamoja. Miili yetu ilikuwa karibu, lakini roho zilikuwa mbali. Siku iliyofuata asubuhi, nilikuwa nimekaa nje kidogo ya nyumba nikivaa viatu vyangu vya kazi. Ndipo nikamsikia jirani akizungumza na mwenzake. "Yule dada Rehema ni mzuri sana walahi." Nilistuka nikasimama. Sikujua kama nilisikia vizuri. Nilirudia sentensi ile kichwani nikijiuliza, ni Rehema yupi aliyekuwa akizungumziwa? Nilitabasamu kwa nje, lakini ndani kitu kilipasuka. Kwa mara ya kwanza nilisikia jina lake likianza kuwa la watu wengine. Nilipotoka kwenda kazini siku ile, nilikuwa kimya zaidi ya kawaida. Nilifanya kazi bila kuuliza, nilihesabu mizigo bila kuhesabu mawazo yangu. Hatimaye muda wa kurudi nyumbani uliwadia. Jioni ile niliporudi, nilimkuta Rehema amevaa vizuri kuliko kawaida. Zilikuwa ni nguo nadhifu, huku kichwani kwake nywele zimepangwa kwa ustadi mkubwa. Harufu nzuri ya manukato ambayo sikuwahi kuyazoea. Nikamuuliza kwa sauti ya kawaida, "Ulikwenda wapi?" Alinijibu bila kuniangalia, "Nilitoka kidogo tu." Hakukuwa na maelezo, hakukuwa na maswali. Usiku ule nililala nikiwaza Lusanga, nikawaza yule binti wa kisima aliyekuwa anaangalia chini akiongea. Kajiuliza maswali mengi, ama jiji limembadilisha, au labda nilikuwa simjui tangu mwanzo. Kesho yake nilichelewa kidogo kurudi nyumbani, ila nilipokaribia mtaa wetu nilimwona Rehema amesimama pembeni ya barabara. Hakuwa peke yake, alikuwa akicheka kicheko cha wazi, kicheko cha uhuru, kicheko ambacho sikuwa nimekisikia muda mrefu. Pembeni yake alisimama mwanaume aliyevalia vizuri, akionekana kujiamini. Miguu yangu ilisimama ghafla, mapigo ya moyo yakipiga kwa haraka. Kwa mara ya kwanza nikajua simulizi yetu imeingia sehemu hatari. Siku ile nilihisi jina langu halikuwa na maana tena, huku nikijiuliza mwanaume yule alikuwa ni nani? Alikuwa rafiki au huo ndio ulikuwa mwanzo na mwisho wetu? Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi Siamini Kama Umeondoka. Usikose sehemu ya nne, sehemu ambayo ukimya utavunjwa, maneno yataanza kusemwa na ukweli utaanza kuumiza kuliko hofu. Kama simulizi hii imekugusa, like, comment na share ili na wengine waguse maisha. Sauti ni ya Kali Jiara na hii ni Kava Media. Kupitia simulizi tunagusa maisha.